Wakenya leo nadhani iko mijadala ilikuwa ipelekwe bunge, lakini hiyo mijadala haikupelekwa. Walifika huko wakapindua mambo, mambo ikakuwa sasa mijadala ni ya Riggy G. Ati Riggy G ashikwe awekwe ndani. Ile huyo mtu alikuwa anasema hivyo, wa kwanza alikuwa ni Junet, Kimani Ichung'wah na Osoro. Hao watu watatu ndio walikuwa wanasema ati Riggy G ashikwe awekwe ndani. Ati ameongea mambo ya kuchochea watu. Hata kabla Riggy G hajasema hivyo, sisi kama wana Kenya tulikuwa tumesema hivyo hivyo amesema. Juu kwa ukweli sidhani vile mlikuwa mnasema sijui ati mfanye hii ukarabati, sijui mjiongezee hizo kura. Ati sisi tuseme tu ati muachie Mungu. Hiyo hakuna. Hiyo msijidanganye hiyo. Kama hii miaka tumeona shida hivyo, tena urudi utuletee mashida zingine za miaka 5, hiyo itawezekana, sikudanganyi. Hiyo haiwezekani hata kidogo. Na Kimani wa Ichung'wah, acha nikuambie. Hivyo mnachocha chocha ati Riggy G awekwe ndani. Nakwambia sasa ndio mambo itaharibika hata zaidi. Tena zaidi. Hata makazi zote hii Kenya nadhani zitasimama. Juu kwa kweli wewe Kimani ukisema hivyo, ujue wewe ni mtu wa Central. Junet anaenda Kisumu, huyo Osoro ataenda Kisii. Wewe utabaki aje? Hizo mikutano mnaleta Central kweli mtazileta? Na mimi najua sasa ndio kutaharibika zaidi. Na sisi Wakikuyu tunapendaga ule mtu amefinyiliwa zaidi. Huyo mtu ndio tunatakaga na huyo mtu ndio tunamuinuaga. Hata Ruto tulimpenda hivi hivi. Na si ati alikuwa Mkikuyu. Tulimpenda kwa vile yeye alikuwa amefinyiliwa na Uhuru. Lakini hiyo mambo mnasema, hiyo mijadala mnasema ati muweke Gachagua ndani, hiyo jaribuni. Hiyo nakwambia sasa ndio italeta shida zaidi. Hata yule alikuwa anapenda Ruto atamchukia zaidi. Tena mnamkujia hivi mnasema mpaka mkutano yake ya Kasarani ati asifanye mkutano yake ya Kasarani, ati imefungwa. Ati wasiende huko. Si mimi nakwambia hii chama hii ya Gachagua inakutetemesha wewe Ruto. Watu wangejaa huko bure kabisa. Eh? Juu hata mimi ningekuwa hapo. Juu mimi Gachagua si ati iko kitu ananipeaga. Mimi sihongagwi. Na sikulagi pesa ya siasa mimi. Lakini mimi ule mtu nimesema ni yeye, ni yeye. Sasa mkutano wenyewe imeanza kuwatetemea na ni kuronji. Hata Kenya kutoka iumbwe sijaiona ati watu wanakatazwa kwenda kuronchi chama yao. Hata wewe huku ukatazwa na Uhuru kwenda kuronchi hiyo chama yako ya UDA. Lakini wewe sasa unakataza Gachagua kwenda kuronchi hiyo chama kwa nini? Ndio mnajua 2027 mko nyumbani nyinyi wote. Eh? Hii bunge sasa imekuwa sasa mpaka utaje Ruto. Wewe uibe ufanye nini? Uibe kila kitu. Eh? Lakini ukishaiba Ruto, hiyo nini yote unasamehewa. Hiyo dhambi zote unasamehewa. Na ndio unaona watu saa hii wabunge wengi wanasifu Ruto hivi. Lakini wacha niwaambie. Hivyo mnasema mtupe Riggy G ndani. Hiyo mambo hiyo mjichunge sana nayo. Sijui hawa watu wa nini wote, hawa watu wa Central wote, wabunge wote, wale walikuwa wanatusi nani, sidhani wanaweza fika Central. Hiyo mambo sasa ndio itakuwa mbaya zaidi. Juu Mkikuyu naye akiamua kitu, eri umuue kama anatetea haki yake. Tugakwa tunyitite tĩri ũũ. Huku sio TZ, mahali wanini wanashikwa. Hamwezi kutukalia kama TZ vile mnafikiria. TZ ni kando na sisi. Huku Kenya tuna democracy na iko katiba ile inatuongoza sisi na inatutetea sisi. Lakini nyinyi hakuna vile mtatuambia tumsikie ati tuweke Gachagua ndani. Hiyo sasa ndio imekuwa mambo ya maana kuliko vile watu wanaumia, kuliko vile watu wanatekwa nyara, kuliko vile vijana wanauliwa. Hiyo ndio mambo mngefaa kuongelea. Lakini sasa mnakuja kwa Gachagua, kila kitu siku hizi imekuwa ni Gachagua. Bila Gachagua huwezi lipwa mshahara na hii serikali ukiwa mbunge. Bila Gachagua huwezi wekewa mafuta kwa gari yako. Lakini tunamngojea hiyo 2027. Mtajua sisi ni kina nani. Twaragia kemwe. Hivyo mnasema sijui nini, ati sijui mfanye ukarabati. Fanyeni hiyo ukarabati. Hatuwezi teseka hii miaka yote hii 5 Tena tukuongezee zingine 5 utuume. Unasikiaga hii 42 against 1. Hiyo sasa ndio inarudi auto reverse. Wewe Ruto sasa hiyo 42 ndio itakuvamia wewe. Juu kila mahali sasa hata mtoto mdogo anasema tu Ruto must go. Nakwambia utaona shida.